Ni Kakwale TV.
Baada ya shughuli za kura za maoni, ameshateuliwa kuwa mgombea wetu mmoja, anaitwa Deus Clement Sangu. Chama kawaida kimemsindikiza kuja kuchukua fomu ya serikali aweze kushiriki shughuli za uchaguzi zitakazofanyika tarehe 29 mwezi wa 10. Awe na yeye ni mgombea ambaye atafanya shughuli hizo za kuwakilisha Chama cha Mapinduzi, kupeperusha bendera. Kwa hiyo nguvu yote ya Chama cha Mapinduzi iko nyuma yake na inashirikiana kwa pamoja kupitia madiwani wote waliogombea kwa kitu kimoja, ili tuweze kutengeneza jambo la chama chetu kuendelea kushika dola. Kwa maana hiyo, umoja wetu, ushirikiano wetu ndio utakao tuacha tukiwa huru na tukiwa salama. Ili aweze kufanya kampeni yake vizuri bila shida, tunaomba amani itawale na kampeni ziwe za kistaarabu ambazo zitafanya Watanzania waelewe kinachotakiwa kufanyika na ilani ya Chama cha Mapinduzi, ili tuweze kuwa wamoja, tuweze kufanya uchaguzi wa haki na hatimaye tumpate kiongozi aendelee kumalizia palipokuwa pamebaki, aendelee zaidi kutuletea mafanikio kwenye jimbo la Kwela.
Chama cha Mapinduzi kimemteua ndugu Deus Clement Sangu ndiye utakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ubunge wa jimbo la Kwela kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29, 2025. Ni matumaini yangu utampatia ushirikiano wako katika kufanikisha zoezi hilo muhimu na kutakia kila la heri katika kufanikisha majukumu yako ya ujenzi wa taifa. Kwa barua hii namtambua sasa ndugu Deus Clement Sangu kwamba ndio mgombea wa nafasi ya ubunge kwa jimbo la Kwela kwa Chama cha Mapinduzi.
Na mimi kama mgombea kwa niaba ya chama changu ni ahidi tutahakikisha yale yote mliotuelekeza tunayafuata, kwa sababu Chama cha Mapinduzi katika falsafa yake kinasimamia katika kufuata taratibu, kufuata katiba na miongozo yote. Kwa na mimi kama kada niliyeteuliwa na chama niwahakikishie msimamizi wetu wa uchaguzi jimbo la Kwela tutafuata taratibu zote. Pili, tuahidi kampeni zetu kama chama bora kati ya vyama bora ndani ya bara la Afrika, tutaonyesha mfano katika nidhamu, uendeshaji wa kampeni zetu zenye star, ili kutoa mfano bora kama chama bora. Kwa zaidi ya hayo, kwa nafasi hapa niwashukuru na niseme niko tayari sasa kupokea nyaraka ili sisi kwa upande wetu kama chama tukaendelee na taratibu ya kujaza hizo fomu, na tutakapokamilisha kwa tarehe na mujibu wa sheria inavyotudai tutakuja kuwasilisha hapa. Baada ya kusema hayo, msimamizi wa uchaguzi na maafisa wote wa uchaguzi, na washukuru sana kwa fursa hii.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.